Ebana, kama kawa Wize Rascol Medi, bingwa viporo Tanzania nzima, ama CEO wa michezo ya kujimwaga. Ndo zile zile habari zetu. Lakini leo tuna jipya. Tuna kubwa kuliko. Niko na mwanangu King'amuzi hapa. Utaenda kufahamu nini katika hayo ya kubwa kuliko. King'amuzi, habari yako?
Salama salama kwa mkubwa, vipi?
Dai bwana, tunamshukuru Mungu harakati.
Harakati ni aje? Harakati safi, harakati zinaenda. Lakini bwana, juzi
Umeenda?
nimeenda bana Odikologwe, kulikuwa na msiba. Nimeenda kule nimekula nyama hapo hapo bwana, nikashikwa na mafua bana, mpaka leo mafua nayo. Leo king'amuzi kimeshikwa leo.
Bwana, King'amuzi kimekamatika. King'amuzi kimefakamia. Kimefakamia minyama kwenye msiba wa watu. Huo msiba ulikuwa unakuhusu?
Huo msiba ulikuwa haunihusu, lakini tumeenda tu
Umelo. Kujitafutia riziki.
tuseme kujumuika,
Safi kabisa, kujumuika kwa mambo ya kijamii, kusaidiana.
kujumuika, kusaidiana.
Ndio ukakosea sasa.
Ndo nkakosea sasa, nkala wali nkaletewa na nyama mchuzi, alo na maharage,
Tatizo.
na mimi nkapata tatizo kama hili.
Lakini dawa umepata.
Dawa mmepata, Sijajua kwamba yataacha, ila Mungu.
Pole bwana. Yataacha. Mungu atasaidia inshallah. Bwana, King'amuzi leo kimekamatika, kimeshikwa na mafua. Ni mwanangu sana huyu. Alikuwa anatupa story fupi kwamba kwa nini King'amuzi kishikike. Imekuwaje King'amuzi kimeshikika? Ni kwamba kimevamia bwana msiba wa watu. Sasa hivi King'amuzi yeye ni maarufu bwana. King'amuzi yeye ni star kwa upande wetu wa huko nyumbani. Anafahamika kila kona ya mtaa. King'amuzi, pole ndugu yangu.
Asante kaka mkubwa, asante sana.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Rascol TV. Lakini leo tuna ngoma yetu inaitwa Maokoto. Tunapiga Maokoto au enjoy?
Maokoto.
Maokoto eh? King'amuzi ataenda kuimba nyimbo hii hapa ya Maokoto mwanzo mwisho, ili uweze kuenjoy bwana. Maokoto hii hapa ni ya Billnass, amemshirikisha nani? Mario.
Amemshirikisha
Mario.
Mario.
Basi ngoja tumpe nafasi mwanangu aende akaangamize ili hapa chupa linaitwa Maokoto. Mwanangu King'amuzi anaenda kusababisha. Twende baba.
Chupa limeamka na chai au sio?
Chupa limeamka na uji baba.
Bibi. Nimemwacha bibi nyumbani, nimeacha wazee.
Ongeza sauti.
Nimemwacha bibi nyumbani, nimeacha uloda. Nimemwacha mama nyumbani, nimeacha wazee. Kuna nuka shida nyumbani, oh, kwa hiyo bosi. Ti ti li, alo. Eti nasema zingatia maokoto.
Maokoto.
Ti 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 ti, alo, si ndio bosi, zingatia maokoto.
Zinga tia maokoto.
Hata kichwa changu kimefilisha siwo aibato. Tumetoka bale, tumetoka kutafuta hela, tumekuja kutafuta hela.
Tafuta hela.
Usilete maneno maneno, bosi nataka hela.
Na maneno. Kibwana vibe.
Tumetoka bale, tumekuja kutafuta hela. Usilete maneno maneno, naomba hela yangu.
Mba hela yangu.
Ti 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 ti.
Din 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 din.
Si ndio bosi, naomba hela yangu.
Mba hela yangu.
Alo, naomba hela yangu. Hapo ndo najua hiyo, najua hiyo, nimekalili mpaka.
Hiyo umekalili mpaka hapo. Kwa hiyo hii ngoma ni kwamba bosi amechukua hela. Au umefanya kazi mshahara bado?
Nimefanya kazi, mshahara tayari, bosi hataki kunilipa hela yangu.
Tatizo hilo.
Tatizo hilo.
Sema tatizo hilo.
Tatizo hilo.
King'amuzi kinaenda kujipongeza kwa sababu kimeimba vizuri. Kaenda ukapige makofi King'amuzi. Wapige busu watazamaji King'amuzi. Wape bonus baba. Hebu cheka mbele yao.
Sawa sawa.
Cheka tena baba. We zombie.
Zombie. Zombie mwenyewe.
Sasa bwana King'amuzi, kuna washikaji wamejitokeza wanataka wakupe nafasi ukafanye maigizo huko mbele na utakuwa unapewa hela nyingi sana kwa kila igizo. Utakuwa unalipwa kwa dakika. Dakika moja utakuwa unalipwa shilingi 10,000. Kama klipu itakonteni dakika 5, kwa maana hiyo utapewa shilingi 50,000. Je, upo tayari?
Nipo tayari kabisa.
Sasa mimi ninachotaka wewe uwaambie wakusikie kwamba bwana anayehitaji kufanya kazi na mimi ajitokeze.
Bwana, washikaji zangu we, mabradha zangu we, atakayekuwa anataka kufanya kazi na mimi ajitokeze, mi niko tayari kufanya kazi, mi niko tayari kabisa, niko tayari.
Bwana nicheki mimi kama unataka umtumie King'amuzi kwenye mambo yako. Bwana King'amuzi ana uongozi wake na yupo chini yangu mimi. Maneno gani unakutana nayo mtaani hivi sasa kuhusiana na mimi?
Hawa watu wanasema maneno yao ya chini chini, ila mi nasikia.
Wanasemaje?
Wanasemaje? Wanasema hivi, huyu jamaa huyu ndamtajirisha sana, yani atakuwa na hela nyingi, mi silipwi sijui nini. Naambia sasa, ngaambia mi najengwa kimaisha, jinsi maisha yanavyoenda, yanaendaje, yanapatikanaje, yanapotea kivipi, yanapatikana kivipi, kwa sababu yani nimechukuliwa kwa sababu ya hivyo, yani mwanangu kunichukua kwa ajili ya hiyo, kwa ajili hiyo.
Bwana unaweza usimuelewe. Anachomaanisha ni kwamba kitu nilichomuuliza ni kwamba ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kwa hivi sasa, kwa sababu klipu zake zinaenda viral sana, zinasambaa. Je, ukikutana na wadau mtaani wanakuambia maneno gani? Sasa yeye anachosema ni kwamba kwa kawaida inauma. Hata mimi nikiasikia sipendezewi nayo. Kwa hiyo tumeamua leo tuwafikishe hapa. Kama ni miongoni mwa watu ambao unamfikishia huu kijana hayo maneno, acha. Yeye anachosema ni kwamba anaambiwa kwamba yeye ataniwezesha mimi nipate magari, nimiliki manyumba kwa sababu ninalipwa, yani klipu hizi nalipwa na yeye amboli kitu. Sasa nataka niiweke wazi ili sio povu bali ndio ukweli. Msimkatishe tamaa mshikaji, wala msiniumize na mimi yeye kwa maneno. Ni hivi, unachofikiria sicho, hela hatupati wala nini, tunajitafuta ili tuje kupata hela. Kwa hiyo leo hii unapomsakamiza haya maneno atakuja kuacha na yeye mwenyewe atapotea kwenye rada. Mimi simtegemei Lazaro, lakini kwa sasa hivi naweza kusema namtegemea Lazaro kwa katika 100% basi 2% Lazaro namuhitaji, kwa maana watu wameshaanza kutuelewa katika content zangu ambazo nazifanya. Lazaro ni miongoni mwa watu ambao wanaeleweka. Kwa hiyo namuhitaji kwa lugha moja ama nyingine. Lakini unavyoleta hayo maneno unatukwamisha sisi. Ninao uwezo kabisa wa kumweka Lazaro pembeni na nikafanya mambo yangu. Mimi kazi yangu ni kuinterview watu. Kwa maana hiyo watu wapo nje na huyu. Na ni kawaida yake. Hii ni milio na haya ni matangazo kawaida yetu katika interview, kukupa milio kama hiyo. Naendelea na mada yangu ni kwamba epuka kumpa haya maneno, na yeye akija kuniambia mimi tunacheka, lakini yananishika, yani roho inaniuma. Ni bora hata ingekuwa napata hizo hela basi. Sipati. Kwa hiyo msiwe na nafsi za kukosa. Je, nikuulize, kula ya huyu unaijua? Lala ya King'amuzi unaijua? Unamuonaona? Acha kumpelekea maneno ya ajabu. Kama kweli hela inapatikana, Siwezi kumdhulumu mshikaji, hatupati hela. Alafu msifikirie hivyo kwamba mnavyoona watu basi mitandaoni basi wanapata hela. Sio hivyo. Alafu maisha hayako hivyo kabisa yani. Mifumo bado haijakaa. Kwa hiyo kaeni kwa kutulia, nyie endeleeni kula burudani na sisi. Mimi nitaumiza kichwa jinsi gani ya kufanya mimi na huyu ili nyie watazamaji muenjoy. Masuala mafanikio yetu au mafanikio yangu wewe usiyawazie. Tamani kujua wakina Razalo wamekuja na kitu gani, King'amuzi na Rascol wamepanga nini. Ni hivyo tu, leo hatuna mengi ya kuzungumza mzee. Tumekuja tu kuweka sawa ili safari iwe ya baraka na neema tele. Epuka bwana mambo ya kinafiki. Mungu hapendi kabisa. Na mafanikio yetu sisi yapo katika njia za Mwenyezi Mungu. Maana siwezi kusema mikono ya Mungu, Mungu sio mtu, kwa hiyo siwezi kumpa mikono. Mafanikio yetu sisi anayo Allah. Kwa hiyo wewe acha kipele, acha mapepe. Kama ni wakutoboa tutatoboa tu, hata usemeje mzee. Au nikupe advertising moja. Tufanye kama miezi miwili au mitatu, sitoe clip na mwanangu hapa afu tuone nitaenda au siendi. Haina haja, mwacheni mwenenu wang'ae bwana atakate. Tumeamua leo tuwaambie bwana.
Tumeamua leo tuwaambie.
Bwana, kama umeelewa basi baki na uelewa wako, kama hujataka kuelewa endelea basi na figisu fitina. Tuone zitakufikisha wapi Razalo. Usisikilize maneno ya mtu. Nimeamua kuiweka wazi kama yupo miongoni mwa watu ambao wanafikiria kwamba nakudhulumu, basi waachane na hizo habari.
Washikaji zangu, achaneni na hizi habari. Huyu mtu sio kwamba mimi eti mimi anapiga hela kupitia kwangu, ananijenga kimaisha. Yaani kwa sababu gani ananijenga hivyo? Anataka nionyeshe maisha yanapatikana wapi, yanapoteaje, yaani kama hivyo. Ndo naishi naye mwanangu, brother yangu, ila mi hanichukui nani, ila tunapiga tu story ili tuonekane kwenye mtandao nini, tufurahie, wana jamii wafurahie, ila sio hivyo.
Waswahili hawakosi maneno bwana, watasema itakuwa inawezekana ni kweli, mbona limemuuma amekuja kuliongelea. Hakuna, sio kwamba ni kweli au labda namna gani vipi. Yaani issue ni kwamba tunataka tu avoid, tunataka tuzuie haya maneno. Nilishia kufikiria kuacha kufanya haya mambo na huyo mshikaji ili kuepukana tu na hayo mambo. Razalo yeye life lake ni gumu, tofauti na mimi kidogo. Razalo yeye anaishi street kitaa nini ile. Lakini mimi siwezi kukaa hapa na kuelezea mipango nilionayo juu ya huyu mtu. Itakuwa ni sifa, alafu katika sadaka haifai kutangaza kile unachokitoa. Mimi siwezi kuanza kutiririka nampa nini namsaidia nini, siwezi kuja kujinadi hapa. Umeona? Razalo yeye anaishi kitaa anazurura. Lakini mimi nina mipango naye mikubwa na huyu mtu. Kwa hiyo mnavyoongea ongea mnaharibu. Mwisho wa siku huyu katika ile mipango mimi nitaidelete, yani ile kumfikiria huyu nitafuta kwa maneno yenu. Kwa hiyo msituharibu, acheni muone hii combination inaendaje. Au wenyewe hamuenjoy wanangu. Kuna watu wanatuelewa, kuna watu wanamkubali mshikaji. Yaani kuna watu wanamuelewa huyu mshikaji kuliko hata mimi. Yaani wanampenda tu, yani wakiona tu akizungumza wanaenjoy. Sasa nyie mnataka mlete fitina tena. Sisi hatuna hata studio. Ona hapa tupo maskani fulani hivi, mwenyewe mwenye nyumba pia akisema ondokeni tunaondoka. Ona jua linatopiga. Kuna muda linasepa, yani kama hivi lishasepa. Bwana, safari bado ni ndefu hii. Clip kwenda mbali huko haimaanishi kwamba ndo tunapata hela. Tukisema nendeni YouTube, ile platform ndo inatoa hela, lakini pia katika content za Kiswahili haziendi sana, hamna malipo makubwa, pia hamuelewi. Imefahamika kwamba ukiwa mtandaoni basi huko unapiga hela. Tupige hela wanangu, tunajitafuta. Kwa hiyo tunaombeni blessings zenu, tunaombeni baraka zenu. Epukaneni na hayo maneno ya kutuletea sisi kwamba ona namna gani vipi. Au unakutana na mtu bwana kwambia mnunulie nunulie chakula, mngalishe mngalishe. Tulia bwana, mambo yanaenda taratibu. Tili tala. Wataka uniambie huwa ana ndugu? Ndugu zake hawajamuona.
Au mimi nina upendo kuliko ndugu zake? Baki tu kuangalia klipu, enjoy, cheka. Acha kumfuata huyu na kumwambia nitapata mimi hela, yeye ataambulia patupu. Nina uwezo mkubwa kabisa wa kuachana na mwanangu hapa, mimi nikafanya mambo yangu pasipo ya yeye kuwepo, na mambo yangu mimi akaniendea, au yeye pasipo ya mimi mambo yake pia yakamuendea. Kwa hiyo tumeamua leo tufunguke kwa staili hiyo, na huu ndio mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Tumeamua tuachane bwana. Kama mnavyotuchana. Au sio bwana?
Kweli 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 kweli.
Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Usichoke kutufuatilia. Ni Rascol Medy, bingwa viporo Tanzania nzima, ama CEO wa michezo ya kujimwaga. Na kukumbusha tu kama unahitaji picha ama video kwenye harusi, ni mahafali, ni kitchen party, ni send off, ni birthday party, ni matangazo aina yoyote yale, ni katika music albums unahitaji kushuti, ni cheki mwenyewe hapa Rascol Studio, nafanya hiyo kazi kwa bei poa kabisa, kwa namba 065654 032465, ama unaweza kunicheki katika email yangu rascomedi10@gmail.com. Nitakuwa na mwanangu King'amuzi katika harakati hizo za kupiga picha ama kushuti video kwenye harusi yako. Nipo na mwanangu pembeni, tunafanya kazi, tunajitafutia riziki. Tofauti na vile unavyofikiria kwamba klipu hizi zinatulipa, zitulipi. Tunategemea watu watupigie simu tukapige picha, tukashuti video tupate hela, wakuvaa avae, wakula wale. Hivyo yani. Haina noma, bye bye. Kuna kingine baba?
Hakuna kingine, tulikuwa tunajulisha tu.
Haina noma baba. Pamoja sana.